Rais wa Kenya William Ruto ametangaza baraza la mawaziri hii leo, wiki mbili baada ya kuapishwa kuwa rais. Ninajivunia kuwatangazia wanaume na wanawake ambao watahudumu katika baraza la mawaziri. Ni muhimu tuunde baraza jipya la mawaziri mapema ili tuweze kusimamia kwa haraka masuala ya nchi yetu na kuanza mchakato wa kutekeleza mpango huo, alisema Ruto. Rais William Ruto ameteua wanasiasa mbalimbali kutoka muungano wa Kenya Kwanza, ikiwamo kigogo wa siasa aliyekuwa makamu wa rais wa Kenya Musalia Mudavadi kuwa waziri kiongozi wa baraza la mawaziri, mojawapo ya nyadhifa mpya aliyoitangaza. Rais Ruto aidha amewateua wanawake 7 kushikilia nyadhifa mbalimbali zikiwamo wizara za utalii, utumishi wa umma na jinsia, maji, afya, ulinzi wa kazi na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Waziri wengine walioteuliwa ni wizara ya ulinzi ambayo itaongozwa na Aden Barre Duale, wizara ya mambo ya nje na diaspora itashikiliwa na Alfred Muita, na wizara ya afya itaongozwa na Susan Nakhumicha Wafula. Mapema leo Ruto alikutana na baraza la mawaziri la serikali iliyopita la Uhuru Kenyatta. Wakati huo huo, Rais Ruto amekanusha madai ya kuwa alifanya kazi kwa siri na Uhuru Kenyatta wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu Agosti 9, 2022. Tetesi ni kuwa walikuwa wakifanya kazi pamoja, huku Kenyatta akidanganya umma kuwa anamuunga mkono mgombea wa Azimio. Ruto amesema ilikuwa ngumu kumwona bosi wangu akimuunga mkono mtu mwingine katika ushindani. Kuna ushindani na kushindwa. Na taarifa yako bado ninazungumza na Kenyatta na Raila. Hao ni viongozi katika nchi yetu, wanapaswa kuheshimika. Na tukielekea nchini Sierra Leone, baada ya fununu na tetesi ambazo zimesambaa katika mitandao ya kijamii zikimhusisha kwamba rais huyo wa Sierra Leone wana mpango wa kupinduliwa. Sasa mke wake ambaye anafahamika kwa jina la Fatima Bio ametoka hadharani na kumwelezea mme wake. Fatima Bio ni mke wa rais wa Sierra Leone Julius Maada Bio. Amesema mumewe ana shahada ya uvanivu katika kufanya mapinduzi, kwa hiyo hakuna anayeweza kumpindua. Alikuwa akirejea maandamano ya ghasia ya Agosti 10 katika ngome za upinzani ambayo yalisababisha vifo vya watu 31 wakiwamo maafisa 6 wa polisi. Rais aliamuru maandamano hayo ambayo kwa ujumla yalihusu gharama ya juu ya maisha kwa upinzani unaodai kuwa walikuwa sehemu ya njama ya kumpindua na kusababisha kutimuliwa kwa maafisa watatu bora katika jeshi. Akizungumza mwishoni mwa juma katika hafla ya kuchangisha pesa nchini Marekani, Bio aliwashutumu watu ambao hawakuwataja kuwa wanataka kumpindua mumewe. Maada huyo anakuambia Bio ana PhD katika COPDT, unaweza kumuondoa? Aliuliza kwa kejeli. Unawezaje kumwondoa mtu anayefundisha watu jinsi ya kufanya mapinduzi? Bio amesema kwenye video iliyokuwa ikionyeshwa na ukurasa wake wa Facebook. Bio alikuwa akirejelea dhahiri kwamba mumewe aliingia madarakani kwa mara ya kwanza Aprili mwaka 1992 kama sehemu ya kundi la maafisa vijana wa kijeshi waliopindua serikali ya kiraia ya Joseph Saidu Mola wa chama cha All People's Congress, chama ambacho hakikushinda. Chama cha upinzani hakikukanusha vikali madai hayo. Mengi wamelaani kauli hiyo, huku baadhi ya watu wenye msimamo wa wastani ndani ya chama chake cha Sierra Leone People's Party wakilani. Na Bibio amesema kwamba utumiaji mahiri wa Facebook na TikTok umejulikana kutoa maoni yenye utata kuhusiana na tishio hilo la kumpindua mumewe.
Tukielekea nchini India, kuna kisa cha kushangaza kabisa. Wanakuambia maelfu ya ng'ombe wametumika kwenye maandamano pale nchini India. Mashirika ya hisani ambayo yanaendesha makazi ya ng'ombe katika jimbo la magharibi mwa India la Gujarat yameachilia maelfu ya ng'ombe wakipinga ukosefu wa msaada wa serikali walioahidiwa. Video za ng'ombe wakipita kwenye majengo ya serikali zimesambaa. Waandamanaji wametishia kususia uchaguzi ujao wa majimbo iwapo serikali itashindwa kutoa fedha. Gujarat ni miongoni mwa majimbo kadhaa ya India yanayokumbwa na mlipuko wa ugonjwa wa ngozi na kusababisha hasara ya ng'ombe. Jimbo hilo limeripoti vifo vya ng'ombe zaidi ya 5800 huku karibu 1700 wakikadiriwa kuathiriwa na ugonjwa huo. Ng'ombe ni wanyama watakatifu kwa jamii ya Wahindi walio wengi nchini India na kuwachinja ni kinyume cha sheria katika majimbo 18 ikiwa ni pamoja na Gujarat mnamo mwaka 2017. Gujarat ilihairisha sheria zake za kulinda ng'ombe kwa kuarifu kwamba wale wanaochinja ng'ombe wanaweza kuadhibiwa kwa kifungo cha maisha. Matokeo ambayo hayakutarajiwa yamekuwa idadi kubwa ya ng'ombe wanaozurura mitaani na kusababisha msongamano wa magari na hatua kwenye makazi. Katika bajeti yake ya mwaka huu, serikali ya Gujarat ilikuwa imetenga rupia karibia 5 bilioni na dola US milioni 61, euro milioni 57 kudumisha makazi ya ng'ombe na wanyama wengine wa zamani katika jimbo hilo. Wasimamizi wa makazi hata hivyo walisema hawajapokea pesa zozote chini ya mpango huo na wanahisi wamelaghai, wamedhulumiwa na serikali. Waliongeza kuwa licha ya uwakilishi kadhaa wa serikali hawajapatiwa masuluhisho yoyote. Waandamanaji sasa wametishia kuzuka kwa ghasia zaidi iwapo matakwa yao hayo hayatatekelezwa mwishoni mwa mwezi huu. Tukielekea nchini Cuba, wanakuambia takribani theluthi mbili ya watu walipiga kura kuidhinisha mageuzi katika kanuni mpya ya familia ambayo pia itaruhusu mimba za uzazi wa kuwapa wanandoa wa jinsia moja haki ya kuasili watoto. Inaadhimishwa wakati muhimu wa Cuba ambayo iliona watu wa jinsia moja waliteswa na kupelekwa kwenye kambi za kazi katika miaka ya mwaka 1960 na mwaka 70. Hata hivyo kulikuwa na upinzani mkubwa wa kigeuzi hayo kati ya makundi ya kidini na wafadhili. Katika kura ya maoni siku ya Jumapili ilikuwa ya kanuni mpya ya familia, hati yenye ukurasa 100 ambayo ilipitia zaidi ya rasimu na saa 2 za mijadala katika mikutano ya ngazi ya jamii. Serikali ya Cuba ilikuwa imeunga mkono mabadiliko ya sheria na kuendesha kampeni ya nchi nzima kuwataka watu kuidhinisha. Akizungumza na alipokuwa akipiga kura siku ya Jumanne, rais wa nchi hiyo Miguel Diaz Canel amesema alitarajia watu wengi watapiga kura ya ndio na kwamba kanuni hiyo mpya inaonyesha tofauti za watu, familia na imani. Siku ya Jumatatu, matokeo ya awali yalionyesha mwenendo usioweza kutenguliwa, huku asilimia 66 ya kura zimehesabiwa katika kufikia sasa kuunga mkono mageuzi hayo. Rais wa baraza la uchaguzi Alina Basero alisema kwenye televisheni ya taifa. Kulingana na shirika la habari la AFP, sheria ilihitaji asilimia 50 ya idhini ya wapiga kura kupitishwa. Marekebisho hayo yalikuwa kilele cha juu zaidi za wanaharakati wa haki za wapenzi wa jinsia moja nchini Cuba. Mitazamo rasmi kuhusu wapenzi wa jinsia moja katika kisiwa kinachoongozwa na wakomunisti imebadilika katika miongo kadhaa iliyopita kutokana na juhudi za bintiye kiongozi wa zamani Fidel Castro.
Ambaye anafahamika kwa jina la Raul Castro Mariela. Katika sehemu ya awali ya utawala wa kiongozi wa kikomunisti Fidel Castro baada ya mapinduzi mwaka 59, wanaume na wanawake waliojihusisha na mapenzi ya jinsia moja walipelekwa kwenye kambi za kazi kwa ajili ya elimu mpya. Hata hivyo, wengi nchini Cuba bado wanapinga hatua hiyo, yakiwemo makanisa ya kiinjilisti na wafadhina wengine wasio na kidini. Sehemu za upinzani pia zilifanya kampeni ya kura ya hapana na kuwataka wa Cuba kuchukua fursa ya kipekee kukabidhi serikali ya kikomunisti ya nchi hiyo kushindwa katika uchaguzi huo. Huo huo, rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma ambaye anakabiliwa na mashtaka ya rushwa na kutumikia kifungo cha muda mfupi gerezani amesema yuko tayari kurejea katika siasa ikibaki na chama tawala cha ANC. Rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma ambaye anakabiliwa na mashtaka ya rushwa na kutumikia kifungo cha muda mfupi gerezani amesema yuko tayari kurejea katika siasa ikibaki na chama tawala cha ANC. Katika taarifa yake Jumatatu usiku, Zuma amesema umri wa miaka 80, alisema ameombwa na wanachama na chama wa chama cha Africa National Congress yani ANC ambacho kimetawala Afrika Kusini tangu kumalizika kwa utawala wa ubaguzi wa rangi kujiweka mbele wakati chama hicho kikijiandaa kuchagua uongozi mpya. Anakwambia sitakataa wito kama huo iwapo wataona ni muhimu kwangu kukitumikia tena chama hicho, alisema na kuongeza kuwa amekuwa akishauriana na viongozi wa chama licha ya ugumu unaosababishwa na hali yangu ya kisheria kwa sasa, aliongeza. Hatua hiyo inajiri huku kukiwa na mvutano mkubwa ndani ya ANC kabla ya kongamano la kitaifa la uchaguzi mwezi Disemba. Chama kitafanya uchaguzi wa kumchagua kiongozi mpya ambaye hatimaye atakuwa mgombea wa uchaguzi ujao wa urais mwaka 2024. Rais wa hivi sasa Cyril Ramaphosa ana matumaini ya kuchaguliwa kwa muhula wa pili, lakini anakabiliwa na upinzani kutoka kundi la wanachama wanaomuunga mkono Zuma ambaye ni shujaa kwa wanachama wa machinani wa ANC licha ya kuhusika katika kashfa kubwa ya ulaji rushwa nchini humo. Zuma amesema anamuunga mkono mke wake wa zamani Nkosazana Dlamini Zuma kuchukua nafasi ya Ramaphosa na amegusia kwamba yuko tayari kuwa mwenyekiti wa chama hicho.